Na kama bado hujasubscribe, nakumbusha subscribe katika channel yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa mboga. Mmea wa mboga na imani watu wengi walikuwa wanaofahamu, lakini wengi walikuwa wanaofahamu mmea huo kwa lengo kwamba unatupatia chakula, matunda yake na majani yake kama ni mboga. Lakini ukiachana na faida hizo, pia mmea huo una faida zake nyingi, una faida zake tele KITIBA. Mimi leo nakupa faida kwa uchache tu wa mmea wa mboga, kuanzia matunda yake kama nitapata nafasi, majani wa mboga pia na maua yake. Na naomba nianze kwa majani ya mboga. Majani ya mboga, faida namba moja ya majani ya mboga ni mvuto wa biashara. Kwa wale wenye biashara, biashara zinasota, unaweza kutumia majani ya mboga kama chanzo. Yaanike, yapange, upate unga wake, tumia kuchoma kwa hizo husika, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia majani ya mboga ni limbwata la mapenzi. Ukitaka kumshika mpenzi kiganjani, unaweza ukatumia majani ya mboga na mambo yakawa mazuri zaidi. Unaweza ukatilia katika chakula, unaweza ukatilia katika kinywaji kwa manuizo husika, ila usitie sana ikaiona. Fanya hivyo kwa muda wa siku moja tu na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Utamshika kiganjani na utaweza kumwendesha pia vile atakavyo. Mume mkali au mke mkali, basi tumia hiyo, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Aidha kumtilia katika kitu kwa manuizo husika au kwa kuchoma, na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Maelewano hakuna kwenye ndoa, basi tumia hiyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Kurejesha mahusiano yaliyokufa, yaliyozimika muda mrefu, kumvuta aliye mbali, basi tumia hiyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Unaweza kuvuta mtu tayari kwa wapi wapi wapi, na mahusiano yakarudi kama zamani. Hilo linakuwa inawezekana. Tumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Na mmea wa mboga huo una faida nyingi sana. Mimi nagusia baadhi ya sehemu na sehemu kwa uchache, lakini siku nyingine nitaleta darasa kwa urefu zaidi. Maua ya mboga ni dawa mujarabu ya kutibu vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, unaweza ukachemsha maua yake hayo ukatumia kunywa kwa manuizo husika, na mambo yanakuwa mazuri zaidi na zaidi. Fanya hivyo kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atabariki. Pia vile vile nagusia katika upande wa matunda ya mboga. Naomba nagusia kila sehemu kidogo kidogo, lakini kama watu watalipendelea darasa hili, basi siku nyingine ninaweza nikalileta urefu zaidi. Pia vile vile tunda zake za mmea huo ni mujarabu kabisa kwa masuala ya kuongeza mbegu za kiume, nguvu za kiume, mbegu za kiume ziwe nyingi. Kwa wale ambao wenye uhafifu wa mbegu zinatoka kidogo, zinatoka majimaji, basi unaweza ukatumia hiyo na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi. Tumia kuzitwanga, afu tumia unga wake ule, chota kidogo, nusu kijiko, koroga kwenye uji, koroga kwenye chai, mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Zinauzwa katika baadhi ya maduka, mbegu za mboga zinakuwa zinauzwa, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Fanya hivyo, utazinunua, utazitwanga, utachunga unga wake, ndio utatumia huo na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni, tutane kwa madarasa mengine, na kama litahitajika hili basi nitalileta ipo siku kwa urefu zaidi.